Mtaa wa Pipeline Embakasi umegeuzwa kuwa kitega uchumi na baadhi ya wachungaji. Badala ya kurekebisha tabia za makahaba hawa, wachungaji wameamua kujinufaisha kwa jina la Mwenyezi Mungu. Jimbo la Machakos. Ni mmoja wa wanaotumikia wachungaji badala ya Mola. Yeye hulipwa ili atoe ushuhuda wa uongo mbele ya waumini. Malipo yake ni kati ya shilingi 2,000 na 10,000. Alikutana vipi na mchungaji? Kwa vile ni Waarabu wa Pemba wanaojuana kwa vilemba, mhubiri alimvisha kilemba na kumwombea.
Hiyo mdomo iliongea ikapinduka. Wakati wa Pasaka.
Siku ya pili inadaiwa kuwa alitakiwa afike kanisani na kutoa ushuhuda kuwa amepona.
Ndipo nimesema ya kwamba
kwa vile shilingi ni pande mbili, tulitafuta maoni ya mchungaji. Tulienda hadi katika kanisa lake, lakini tulipofika tulipata amejiandaa na polisi kutukamata badala ya kujibu maswali. Polisi walioitwa waligeuka wapiga picha wetu na kuwatishia kwa bastola bila ya kutusikiza. Na kufikia sasa juhudi zetu za kuwasiliana na mhubiri Njoroge hazijafua dafu. Jinsi mambo yalivyo ni kana kwamba wanaohubiri neno wamegeuka na kuhubiri meno. Muhammed Ali, NTV, Nairobi.